Tunakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazowakumba wajane katika jimbo la Mbeya mjini, ikiwa ni pamoja na tatu, tunaomba kusaidiwa kupata bima za afya zitakazotusaidia pindi mjane anapopatwa na maradhi.
Sana na watoto wetu wamezaa watoto pembeni, lakini kwenda kwa Meta kule Meta tunagharamiwa hela nyingi sana kwa ajili ya kuchukua watoto Meta. Tunagharamiwa kwa sasa, leteni hela za kitanda, leteni hela za kufanya nini, leteni hela ya kumvua mtoto. Ni hela gharama kubwa. Kwanza mimi mwenyewe mojawapo niligharamia 400,000 kwa mkataba kukachukua kwa mtoto wangu aliyefanyia operation. Yaani nasikitika sana mheshimiwa.
Huduma ya hospitali, si ndio? Kujifungua.
Kujifungua Meta tunapata shida kukomboa watoto kule bila wakiwa kwenye joto, ndio shida kubwa. Tunashindwa naomba tusaidie kwa hilo, tusaidie sisi tumetuisha hata kuenda Meta, lakini tunalea watoto wa mkuu sana.
Hospitali wanatunyanyasa, mama lete hela, sina hela, sina mtoto, sina bima. Kwa hiyo wewe ni Mnyakyusa, nimesikia unasema Kinyakyusa, tusaidie wazee, hatuna bima. Mimi mama yako, bibi yako hapa, sina bima. Wakasema lete 100,000, naumwa macho, naumwa BP, vidonda vya tumbo, sina. Nikaanza kulia na kugaragara.
Hospitali pale Iziwa hamna wa kupasua mama, kama wanataka kumpasua hamna madaktari wa kupasua. Tunaliomba hilo sana sana, niko kwenye magoti. Yaani watoto watakufa, mimi hapa nimefunga kuzaa. Ile ina manesi wako wangapi? Madaktari wawili, manesi wako wanne, na Iziwa saa hizi imepanuka. Tunahitaji msaada, tusaidieni wewe MWALUNENGE, tusaidie MWALUNENGE.
Lakini kwenye hospitali zetu zote za jimbo la Mbeya mjini tutaweka utaratibu na waganga wakuu, lakini na jiji, lakini na mkoa, kwamba lazima kuwe na dirisha la kina mama wajane na wazee. Ninafahamu dirisha lipo la wazee, lakini halifanyiwi kazi, hamthaminiwi. Sasa mimi ndo mbunge sasa, mmeniombea na maombi hapa, mmenipa na upako, itashindikana kusimamia hilo? Wakati serikali imeeleza, lakini na sera ya chama chetu na ilani ya chama chetu inasema wazee kuanzia miaka 60 watibiwe bure, lakini na watu ambao hawana uwezo. Lakini kwenye kujifungua ameongea hapa mama kwamba watu wananyanyaswa. Pia sera imesema kina mama ambao hawana uwezo, lakini wamama kwa ajili ya kujifungua wajifungue bure bila kuchajiwa hata shilingi. Sasa kwenye hospitali zetu humo pia wapo watu wengine ambao sio waadilifu. Sasa hao tutakwenda kudili nao. Baada ya Oktoba 29 mkinichagua, tutakwenda kudili na watu ambao wao tukawaambie kama wao wamezaliwa tu wameshuka kwenye mti, hawana wazazi. Tutakwenda kuwauliza. Kwa hayo mimi niamini wazee wangu, kina mama wajane, nitakwenda kuyasimamia. Kwa sababu yapo kwenye ilani, lakini kwenye sera yetu na ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema wazi kina mama wajifungue bila buguza, lakini watu wenye ulemavu, wazee kuanzia miaka 60 matibabu ni bure. Sasa hapo ni mtu wa kusimamia tu. Hata mimi mkishaniwekea tiki ya Oktoba 29 na madiwani wangu na mkampa Daktari Samia kura za kutosha, ninawahakikishieni hilo haliwezi kushindikana. Yaani upele umempata.
Kwa kupata wazo. Sisi wengine tuko hapa na wengine na wengine na wengine, hatukuwahi kupata wazo la kuwaita. Hatujui kuna kundi linaitwa wanawake wajane, kwa nini nisikutane nao? Hilo jambo ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu leo Chama cha Mapinduzi kimepata platform ya kuongea nao kupitia wazo lako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.